Kwa jina wengi tunamfahamu kama Wolper ambaye ni mwigizaji wa movie hapo nchini Tanzania, lakini kwao anafahamika kama Jacqueline. Hilo ndo jina lao huko wapi Uchagani, Moshi na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa huyu mwanadada amekuwa akifanya mambo mengi kwenye swala la movie, lakini kwa sasa hivi anajiita fundi cherehani kwa sababu anashona nguo za kwa ajili ya anafanya ubunifu wa mavazi na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu mwanadada kuna picha moja ambayo ameiposti kwa sasa hivi ambayo imeibua utata mkubwa sana, ambayo inaonyesha huyu mwanadada yupo katika kundi kubwa sana duniani, sio nchini wala wapi au Afrika, ni duniani, ambayo ikiashiria ni kama vile kashajiunga na kundi la Freemasonry au Freemason, na wengine huwa wanaita kama Illuminati. Sasa hii picha ambayo imeonekana hapo imemletea mambo mengi sana, na baadhi ya mashabiki zake wanasema tayari umeona uingie nyumbani kama kawaida na uendeleze harakati zako. Lakini tu ikumbukwe tu kwamba huyu mwanadada kwenye hili swala yeye si mara yake ya kwanza kushutumiwa kuhusiana na kujiunga Freemason. Ikumbukwe tu hapo nyuma kama miaka mitatu miwili nyuma imepita, alionekana akiwa katika mjengo wa Freemason ulioko mjini Dar es Salaam, hapo maeneo ya Posta. Picha zilimnasa akiwa maeneo hayo akiwa ametokea huko, na wakati alikuwa kwenye gate na baadaye akiwa anatoka kuelekea sehemu nyingine kutokea katika huo mjengo. Sasa hayo ni maneno na vitu vingi tu ambavyo vimetokea kuhusiana na huyu mwanadada Wolper. Sasa kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba inaonekana kabisa ameona ajithibitishie yeye mwenyewe na kuthibitishia watu wengine kwa kuweka ishara ambazo zinaonyesha tayari kashajiunga na chama kubwa au yupo huko kwenye chama hicho au kikundi cha Freemason ambacho kinafanya kazi nyingi sana. Na ikumbuke tu kwamba hawa jamaa Freemason kazi yao kubwa hawakufanyii lolote lile, hawakupigi, hawakufanyi chochote. Zaidi unawapa nguvu au wanakupa nguvu ya kuaminika na kufanya kila ambacho wao wanataka ukifanye bila kukosea masharti. Ukikosea masharti basi wewe ujue lazima ya kupate mambo mazito au vitu vya ajabu. Sasa hii kwa Jacqueline Wolper hatujajua nini kitaendelea, kwa sababu mara nyingi inasemekana kwamba hawa jamaa ukiwaudhi lazima wakusweke, yani wakuue, kwa sababu wao hawatakagi kabisa utani wala hawahitaji utani. Ukizingua wanakufyekelea mbali. Basi mtazamaji, kuhusiana na hii kitu unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hawa jamaa ambao jinsi wana run dunia kwa asilimia kubwa, kwa sababu Freemason amekamata sehemu nyingi sana, amekamata sehemu za michezo, za burudani, wanamuziki, wanasiasa na wafanya biashara wakubwa, hata mainjinia wakubwa, wote wapo huko katika hilo kundi la Freemasonry. Mtazamaji, unamshauri nini sasa hivi Wolper, kwa sababu tumeshuhudia wengine wengi wakiwa wanakufa na uawa na hawa jamaa? Toa maoni yako, asante, bye bye.